Na hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Bungoma imehimizwa kuwapa wahudumu wa afya mashinani vifaa vya kutosha ili kuimarisha huduma za kiafya kwa kina mama wajawazito. Hali hii, mtazamaji, inatokana na ongezeko la vifo vya wajawazito vinavyosababishwa na ukosefu wa vifaa muhimu wakati wa kujifungua. Idadi ya vifo vya wajawazito ni 355 kati ya 100,000, ambapo takriban wanawake 5,000 hufariki kila mwaka kutokana na matatizo yanayohusiana na ujauzito na kujifungua. Ingawa upatikanaji wa huduma za kujifungua umeimarika kutoka asilimia 62 hadi asilimia 70 katika miaka 7 iliyopita, asilimia 80 ya vifo hivyo vinahusisha huduma duni ya afya. Ripoti kutoka hospitali ya rufaa ya Bungoma ikionyesha kwamba kati ya mwezi Julai mwaka 2020 na Machi mwaka 2022, kina mama 84 walifiwa wakati wa kujifungua, huku 10 wakifariki kila robo ya mwaka. Wahudumu wa afya mashinani wamesema serikali inapaswa kutenga fedha ili kuwapa vifaa wanavyohitaji.
Walikuwa wanakufa, walikuwa wanakuwa na magonjwa kabla hawajafika hospitali. Saa hii wanahudumiwa na hawa community volunteer.
CHPs tool yenye wanatumia inaitwa eCHIS. So sisi kutoka kwa hiyo eCHIS platform ndo tunapata hiyo report, tunaweka kwa hii tool yenye inaitwa VSP. So venye nimesema, hii tool ni ya healthcare workers. Kidogo juu ya finance, juu ya hizi VSP tool, maybe to sensitize everybody, all the healthcare workers to be sensitized on the VSP tool, because the lack of finance inaweza fanya ukose kusensitize everybody on the who is a healthcare worker.